Mbunge wetu akatoka. Na katika mila ya Kimasai mkuu wa mkoa ni kiongozi mkubwa katika eneo tulipo. Sidhani kama ni busara kupishana na mfalme anapokuja kwenye mji wako. Maana yake unapopishana na mfalme anapokuja kwenye mji wako, unapishana na maslahi mapana ya mji huo.
Kulikuwa na ajenda ndani yake. Kama nakumbuka, Gambo ni moja kati ya mambo ambayo aliyazungumza kwamba huenda ni ajenda ya watu wachache ambao waliamua kuimplant ndani ya kikao cha bajeti, sababu kile kwa kikao cha bajeti, umeelewa vizuri.
Ndio. Ndio.
Lakini malalamiko hayo, unajua ukiwa kama kiongozi imezungumza vitu tofauti, lazima uje uzungumze kile ambacho kilikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa sio ajenda ambayo ipo, ni jambo ambalo liliibuka. Inawezekana ilikuwa kwenye mengineyo, sio, umeelewa vizuri?
Iliibuka yani ghafla binvu.
Ehe, iliibuka tu ghafla kwamba kuna 1 2 3 ambacho kipo mle ndani, na jamaa wangu akalia. Leo nitapiga naye story yule mshikaji.
Tampigia simu moja kwa moja hapa.
Leo alilia kabisa. Sasa moja kati ya mambo ambayo yalizua taharuki ni hicho ambacho amekizungumza kwamba kuna upotevu wa fedha za ambazo zilikuwa kwa ajili ya bodaboda,
Oh.
Ndio.
Ndio, umoja wa bodaboda.
sio, umeelewa vizuri, shilingi milioni 400 zimepotea. Why zimepotea? Zimeenda wapi?
Kwani Gambo mwenyewe anasemaje?
Na Mrisho, ehe, sawa.
Ambaye ni mbunge.
Tukamtazame Mrisho Gambo mbunge.
Mheshimiwa Gambo, ili sakata lipoje bwana?
Mwenyekiti, wamesema kwenye risala yao hapa, tulishirikiana sana huko nyuma, tukawatafutia pikipiki 200, tukapeleka kila kata pikipiki 8 ili vijana wenzangu waweze kukopeshwa bila riba, na tukaweka utaratibu zile pikipiki warudishe kwenye akaunti ili waweze kupata vijana wengi zaidi. Lakini cha kusikitisha, miongoni mwa viongozi wa zamani wa vijana wa bodaboda wa wilaya wameiba fedha hizo zaidi ya milioni 200. Na kinachosikitisha, ushahidi upo. Yaani ukienda kwenye akaunti na ni benki ya NMB, unakuta fulani kachukua hela kwenye benki fulani, ana kitambulisho chake cha NIDA ameweka, jina lake linajulikana. Leo tunamaliza miaka 4, hao watu bado hawajapatikana na hawajakamatwa na wako hai wanaishi. Kwa mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu unajua wewe unawapenda vijana kweli kweli, na kwa sababu wewe ni kiongozi wa kitaifa, nimesema jambo hili bungeni na kwenye mikutano mbalimbali ya hadhara, lakini mpaka leo hazijachukuliwa hatua madhubuti za kuwakamata wahusika kwa sababu wanajulikana. Nikuombe, sisi kwa upande wetu kilio kwa kweli kimetuzidi kimo na umri. Tunakuomba kilio hichi tumpelekee Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia vyombo vyake, atusaidie wahusika wote waliokula fedha za bodaboda wakamatwe, na kama kuna fedha zao, kama kuna mali wamekwenda kununua kupitia fedha hizo, wafilisiwe, lirudi jasho la watu hawa wa bodaboda.
Haya, Mrisho Gambo huyo. Mbunge alikuwa anajaribu kuelezea.
Na yeye pia ni mmoja wa watu ambao wanashangaa kama ambavyo wengine wanashangaa kwamba kuna watu ambao walikula hizi pesa lakini hawaeleweki, na ushahidi upo, hawaeleweki uko wapi.
Na ushahidi upo.
Baada ya kumsikiza mkuu wa mkoa akizungumza lile jambo la hizo fedha, nitawaambia kile ambacho alizungumza mwenyekiti wa bodaboda Arusha mjini wa sasa.
Kwa hiyo kwa sasa tuende kwanza tukamsikilize mkuu wa mkoa akiwa
Sawa.
Yes.
kwenye kikao hicho na baadhi ya wajumbe. Unasemaje Kamila?
Sawa, nilikuwa nataka kusoma waraka.
Sawa.
Paul Makonda ameagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Arusha kufanya uchunguzi wa upotevu wa kiasi cha fedha shilingi milioni 400 zilizochangwa na wadau kwa ajili ya kusaidia waendesha pikipiki maarufu bodaboda. Fedha hizo zimepotea na hazijapata majibu kuanzia mwaka 2016 baada ya harambee iliyoongozwa na mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo wakati akiwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Makonda ameelezea na kuelekeza TAKUKURU kumhoji mbunge Gambo kwa kuwa alikuwa ni miongoni mwa waasisi wa ukusanyaji wa fedha hizo. Maelekezo haya ameyatoa Jana kwenye kikao cha kamati cha ushauri wa mkoa RCC kilichokutanisha wadau mbalimbali na taasisi za serikali. Kwa hiyo tukamtazame Makonda hapa.
Ala.
Sisi tulivyochaguliwa kuwa viongozi kwenda kuangalia kwenye akaunti hakuna hata 100. Sasa tunauliza imeliwa na nani? Tumepambana, mimi nimepambana hapa mpaka TAKUKURU. Nikaondoka hapa TAKUKURU wakaniambia mpaka tuwapate wale viongozi. Nimeondoka hapa nimeenda na gari, nikaenda nikapanda pikipiki yangu nikaipandisha kwenye treni. Nikashuka Pugu pale. Nikawatafuta wale jamaa mpaka nikampata gari la huyo mwenyekiti. Nikapata TAKUKURU, nishampata yule mwenyekiti aliyechukua zile hela, nimepata gari yake ikamateni. Wakasema wewe rudi tu tutaishughulikia. Kwa mimi nikawaletea namba ya gari hakuna, lakini kuna milioni 120 mheshimiwa mbunge alielekeza iende kwa wamama, kikundi kinaitwa Uwawaja. Sasa wale wengine wamekula ile milioni 280. Si hatuwaoni? Hii 120 nayo ingerudi sasa. Si ilienda kwa wamama, ilitoka kwenye akaunti yetu ikaenda kwa wale wamama. Sasa kwa tunaambia TAKUKURU kama wale milioni 280 ilienda kwa wale viongozi hawapatikani, hii 120 ambayo ilitoka kwenye akaunti yetu, mpaka matajiri waliotoa wanalalamika, wanasema nyie hatutaki tena kuwasaidia kwa sababu hela yenu mmekula kijinga. Sasa waliokula ni wengine. Sasa sijui kuna kizungumkuti gani hapa ambacho kinacheza, mpaka sijakuambia tu, kwa sababu sasa tunanyamaza tu, kwa sababu kelele ikishapiga kila siku upati haki, unanyamaza tu na wewe usije ukapotea. Maana nafika sehemu unaogopa sasa.
Kwa sababu najaribu kujiuliza, nimeshasikia mimi hata nilipokuwa mwenezi nilikuja hapa nikaambiwa kuna hela za bodaboda. Sasa hivi mkiniambia ushirika mna milioni 20 ambazo Mheshimiwa Rais amechanga na mnatakiwa muwe na 100 ili muweze kupewa pikipiki na muwe na duka lenu. Sasa najiuliza hizi zinazochangwa sasa hivi zitakuwa salama vipi wakati zile 400 hazijulikani ziko wapi? Ndio swali ambalo tunataka tuwaulize. Lakini la pili, kwani kwenye hizo hela zilizoko kwenye akaunti hakuna signatory?
Mheshimiwa, nijibu hili la kwanza. Ile hela alikuwa anasimamia mheshimiwa mbunge, kipindi hicho ni mkuu wa mkoa ambaye sasa hivi ni mbunge. Sasa kuna kitu tuliambiwa kwamba, sitaki kutaja watu, lakini tuliambiwa kwamba bodi ya wadhamini watakuwa kundi B na A, ambaye A walikuwa wale viongozi wetu, B watakuwa wale wahisani waliotoa. Lakini kumbe ilikuwa ni maneno, kwenda kwenye uhalisia hakuna hiyo kitu. Sasa baada ya kuwa sasa ile hela wale viongozi wakaonekana wametoka, kwa hiyo kuna ujanja ujanja umetumika hapa ambao sisi wenyewe tunaangalia kwa nini hela hizo zimetoka. Sasa cha pili, ile hela ilikuwa inakontroliwa na aliyekuwa mbunge, aliyekuwa mkuu wa mkoa ambaye sasa hivi ni mbunge, Mheshimiwa Gambo, ndio alikuwa anaikontrol ile.
Kwa hiyo ofisi ya mkuu wa mkoa hapa inajua. Kwa sababu mimi hapa siwezi kuwa nasimamia hela alafu lasi hajui, alafu chama cha ushirika hakijui, alafu mweka hazina wa mkoa hajui. Maanake hao watakuwa lazima wao wanajua.
Hakuna nani, afisa vijana anajua hii situation yote. Kuro.
Kwa hiyo hela ilikuwa inasimamiwa hapa.
Hapa hapa. Na hata kadi zetu za pikipiki ambazo zilitoka nyingine ziko hapa mpaka leo.
Maanake kwa hiyo hapa tukibanana hapa tunapata hela.
Of course.
Basi tuanze na moja sasa hivi. Nitafuteni afisa ushirika wa mkoa, afisa vijana wa mkoa, alafu na watu wa fedha wa hapa. Waiteni waje hapa haraka kwenye kikao.
Hilo la pili itasimamiwaje? Sasa kwa sababu ile ilikuwa inasimamiwa kihuni, ndio maana hii tumeenda isimamiwa na serikali.
Sasa ngoja. Ile haiwezi kuwa inasimamiwa kiuni wakati kunafanyiwa kazi hapa.
Imepigwa sasa.
Labda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia afisa manunuzi wa mkoa alikuwepo kwenye hiyo wa mkoa.
Afisa mnunuzi wa mkoa. Anaitwa nani? Hizi nyaraka zipo.
Ngine
Eti huyo manunuzi wewe unazijua? Sasa mlishawahi kupata nafasi ya kukaa na mbunge na kumhoji ili atoe taarifa na namna ilivyo transfer hizo fedha,
tushaongea naye.
mkapata majibu?
Ndio. Hapo haonyesha, anasema mimi ni
Hivi yeye ndio muasisi.
alionyesha hadi gari, lakini ila
Huyu kaenda Sinoni na nyumba ipo, hamjampata. Lombo mmeenda, kila mnapopewa taarifa kwenda nyie hampati.
Sasa mnaowapata nyinyi mtawapata lini?
Mheshimiwa, nilienda Dar es Salaam nikawarushia namba ya gari, wakakaa miezi 4 hawawatafuti. Nikaita presi nikatandika, ndio wakatoka kwenda kuwatafuta.
Ndio hali yetu hii tulionayo kweli?
Hapana.
Ndio, yani ndio mashine tulionayo kweli?
Labda mkuu wa mkoa, mimi nikuombe, ni kweli kwamba TAKUKURU wanaonyesha dhahiri shahiri kutoweza kufuatia hili jambo, lakini pia tukigeukia benki, nadhani kama sikosei, yawezekana ni sheria ambayo ilitungwa 2016 ya masuala ya fedha, kwamba ulikuwa hauna uwezo wa kutoa fedha nyingi namna hiyo. Nadhani kama chini ya milioni 10 kuna utaratibu benki wanaotakiwa kuweza kufanya, lakini tukiangalia walivyokuwa wanatoa fedha kuna milioni 39, milioni 43. Je, na benki walikuwa wanatumia vigezo gani vya kuhakikisha kwamba hawa watu wanawapa fedha nyingi namna hiyo? Kuona penyewe nadhani hapo kwa watu ambao wanafahamu sheria kwenye vifungu nadhani wanaweza kutusaidia kuweza kupata mwanga kupitia kwenye upande wa benki.
Unajua kinachotokea brother, mimi najisikia vibaya kwamba hawa vijana wana akili sana kuliko sisi tunaofanya kazi. Yaani najisikia vibaya sana.
Haya.
Kuna mambo ya msingi sana yamezungumzwa sana.
Kuna mambo ya msingi mengi.
Yaani ukimsikiliza mwenyekiti wa sasa anachokizungumza wa bodaboda, ukimsikiliza
Yes.
Mwenyekiti wa bodaboda Arusha hiyo.
yes, ukimsikiliza nani huyu TAKUKURU anachozungumza na baadhi ya wajumbe wengine wanachozungumza ni hoja za msingi sana.
Ndio.
Mrisho Gambo ametajwa tena kwenye hili jambo, kwa maana kipindi hicho alikuwa mkuu wa mkoa kwenye hilo jambo, kwa maana yeye ndiye aliyekuwa mmoja wa watu ambao wanatoa hizo pesa kuziruhusu zitoke kwenye hiyo benki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini hoja ya msingi ni ilikuwaje kukawa kuna signatory mmoja? Sio, umenielewa?
Moja. Wakati kuna yes, yes.
Kama hela ni ya kikundi, hela ni ya watu, lazima kuwe na signatory.
Hata tatu, kwa sababu kunakuwa kuna viongozi watatu.
Mwenyekiti lazima awepo na sawa, wale waliotoa fedha sasa kama ni shirika au ni nini, lazima wawepo kama signatory.
Yes. Katibu na mtunza hazina. Ndio.
Mkuu wa mkoa inawezekana pia akawepo, au afisa mashirika sijui na nini na nini huko, lazima awepo ili kuona jambo linakaa sawa. Lakini kwa nini hawakuwepo na hela zikatolewa na mtu mmoja peke yake?
Na vielelezo vinaonyesha kabisa hizi hela zilikuwa zinatoka.
Hiyo ndo changamoto.
Yeah.
Sasa mkuu wa mkoa ameagiza TAKUKURU wamtafute Gambo, wakae naye, wamuhoji, wajue hizo pesa zimeenda wapi.
Zimeenda wapi?
Arusha kumewaka moto jamani.
Jamani.
Na
Arusha ni kwa moto.
Na hiyo signature ni ya nani?
mbali na na hili sakata linachunguzwa muda mrefu, na mbali na Arusha kuendelea kuwa moto, sikawa utakumbuka hapa wiki hii pia tulizungumzia taarifa inayomhusu diwani wa kata ya Themi ambaye anajulikana kwa jina la Petro Lobora.
Yeah.
Sasa Mheshimiwa Petro Lobora yeye alionekana akiwa analia na akiwa analia kwa kumsihi Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda agombee ubunge katika jimbo hilo.
Yeah.
Sasa katika line ya simu hivi sasa kupitia mtandao wa WhatsApp tupo na Mheshimiwa Lobora na anazungumza na mwenzangu hapa Skawa Junior ambaye anatujuza alilia, aliigiza, ilikuwa
Kwani yeah.
Ilikuwa ya moyoni.
ni hisia au la.
Mheshimiwa Lobora, habari za asubuhi?
Tuko naye hapa.
Nzuri bana, habari ya kwako?
Salama kabisa, naitwa Skawa Junior, niko hapa Morning Bantu, niko na wenzangu Zungu pamoja na Mama Mjengo hapa. Tunatamani kufahamu lile sakata la kumshawishi mkuu wa mkoa wa Arusha aweze kugombea au kuchukua fomu agombee nafasi ya ubunge, lakini ulienda mbali kidogo ukamwaga machozi, ukabwaga machozi pale.
Mkiona mtu mzima analia, unajua kuna
Ukiona mtu mzima analia ujue
Kuna
jambo.
kuna jambo.
jambo.
Mimi natamani kujua, unajua huku mimi ni mmoja wa watu ambao nilisema kwamba nilijisikia vibaya sana kwanza, lakini cha pili nikasema hivi ni kweli umelia kweli au ilikuwa katika kuchagiza?
Kuna jambo gani?
Tuanzie hapo kwanza, wazo la kumshawishi mkuu wa mkoa achukue fomu lilitoka wapi? Mlikuwa nalo before kabla mjaingia kwenye kikao au lilitokea pale pale ndani?
Kwanza kuna maneno nasemekana nimelia, ile ni hisia tu. Najua ile feeling inaweza ukajikuta Mpaka lia, lakini pia ukawa ukijua kwamba viongozi wengi wanao sipotei.
Unapotea, unapotea. Mm.
Ukiona kiongozi anaonyesha dalili hiyo, ujue kwamba yuko serious na jambo analohusika.
Mm.
Umewahi kusikia Masai anakula mori, kwani waga analia au ana
Okay.
Na ni Masai huyo.
hisia zake ndio zimebadilika hapo?
Ni hisia zinabadilika.
Sawa eh?
Mm.
Lakini kwa hiyo pale kwanza kabisa tulipokuwa kwenye lile baraza, kwanza tukujua kwamba RC anakuja, kwa sababu sisi madiwani kwenye mwaliko wetu hatukuambiwa kwamba RC anakuja pale. Kwa hiyo sema la haki hatukuwa tunajua kama kuna kitu kama hicho.
Kwa hiyo hamkuwa na mpango wote wa kumshawishi.
Lakini la pili kilicho hapana, kwa sababu unajua ni hivi, Makonda hulazimishwi kwamba ama ushawishiwi kumshawishi,
Mm.
kazi zake ndio zinazotushawishi kumtaja. Na pia kama unakumbuka kwa wale ambao mimi maana mimi sifahamu, sijui Kiswahili, lakini nilisema tunakuhitaji Arusha, tunakuhitaji, tunakuhitaji.
Mm. Kuhitaji.
Maana yake
Maana yake
Mheshimiwa kama alipo
tunaongea naye kupitia WhatsApp call.
kwa kazi za sisikiki vizuri.
hapo, nakusikia vizuri, nakusikia vizuri sasa.
Samahani. Haya, mkuu wa mkoa alipokuwa tunaambia kwamba madiwani kwamba sasa waheshimiwa wajumbe wa baraza, mkuu wa mkoa anakaribia kuingia katika eneo hili.
Mm.
Mkuu wa mbunge wetu akatoka, na katika mila ya Kimasai mkuu wa mkoa ni kiongozi mkubwa katika eneo tulipo.
Mm.
Sidhani kama ni busara kupishana na mfalme anapokuja kwenye mji wako.
Mm.
Maana yake unapopishana na mfalme anapokuja kwenye mji wako, unapishana na maslahi mapana ya mji huo.
Mm.
Kwa hiyo binafsi kitendo cha mbunge kutoka iliniumiza, nataka nikwambie iliniumiza.
Mm.
Na ukizingatia na unajua kipindi kilichopita aliyekuwa amembeba yule bwana kuhakikisha anakuwa mbunge ni mimi.
Mm.
Nilimbeba kwa kila aina, kwa kumwombea Mungu, kwa kumwombea kura, kumsafisha hata pale ambapo alikuwa anaonekana ana uchafu.
Mm.
Sawa eh?
Sahihi.
Kwa hiyo katika hilo nilijikuta kwamba mudi ile ambayo niliokuwa nayo, maana nilijiangalia kwamba nilikuwa naongeaje, nilikuwa nacheka, lakini baadaye nikajikuta sura imebadilika, nilikuwa
Na matone matone ya machozi yakaanza kutoka.
kama mwenda wazimu fulani.
Mm.
Mimi machozi hajanitoka, unajua huwa navaga miwani. Sasa unajua sasa miwani yangu iliharibika, na sio natangazia Watanzania kwamba miwani iliharibika. Sasa kwa hiyo siku hiyo sikuwa
Tumelielewa.
Kwa hiyo ana matatizo ya macho kulia.
Eh. Eh.
kwa sababu kama ingekuwa nalia rafiki yangu, kwa nini mimi ni mchawi? Chozi moja itoke kwenye jicho moja tu, kwani haijatoka kwenye macho yote mbili? Na mimi na macho mbili.
Mhm. Sasa Mheshimiwa Diwani.
Unanielewa kakangu?
Naam, sasa nataka nijue kitu kimoja.
Na
Makonda tumejadili sana jana hapa. Makonda amekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha na kwa muda mfupi sana amefanya mambo mengi sana ambayo yanachechebua uchumi wa mkoa wa Arusha kwa kiasi kikubwa. Kitendo cha ninyi madiwani kadhaa kumtaka agombee nafasi ya ubunge, mnadhani haitoshi yeye kuwa mkuu wa mkoa kwa kuwasaidia wananchi wa mkoa wa Arusha?
kabisa.
Sasa mnataka asaidie jimbo tu peke yake?
Kwa ujumla.
Mheshimiwa Lobora.
Mheshimiwa Lobora,
Swali zuri sana hili.
Unajua naam.
hatukupati. Umelipata swali langu vizuri?
Umeniambia kwa nini mnamshawishi Makonda agombee ubunge Arusha?
Mm. Mm.
Kwa nini msimwache labda ahudumiwe mkoa mzima?
Ndio.
Si ndio umeuliza hivyo kakaangu?
Ndio, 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 ndio.
Sasa sisi Arusha tumekuwa binafsi, tumeona akiwa hapa
Mm.
anaweza akahudumia Tanzania nzima kwa kupitia ubunge huo ambaye tutakayempa, lakini vile vile Arusha itakuwa ni kama yule rais wa Marekani aliposema Arusha is the Geneva of Africa.
Mm.
Maybe itatimia hiyo ndoto kupitia yeye, kwa sababu akishakuwa mbunge mwenye mahusiano mazuri na watu mbalimbali na viongozi watakao kuwepo katika huu na mkoa huu, maana yake Arusha itakwenda mbali sana kimaendeleo kuliko sasa hata hapa ilipo, kwa sababu Makonda amekuja, Gambo alizuia jengo la utawala lisijengwe.
Mm.
Leo lile jengo la utawala limeendelea yaani kabla tujavunja baraza alituahidi kwamba tutavunjia pale. Hebu imagine.
Mm.
Mm.
Lakini sio hivyo tu, mimi kwenye kata yangu wakati nilikuwa najenga hoja kwenye baraza nipate ukuta wa kituo cha afya ambayo kina mama anajifungua pale, mheshimiwa mbunge alinikatalia tena, akasimama kabisa akasema unataka ukuta kwa ajili ya eneo kwa kituo cha afya wakati kuna watu pembezoni hawana hospitali. Makonda amekuja rafiki yangu, leo ukuta milioni 60 nimepewa juzi, jengo la mama na mtoto nimepewa milioni 349. Shule Themi, shule moja inaitwa Arusha Day ambaye nilitaka pia tupanue ile shule.
Mm.
Mkuu mwenye nani, mbunge akasema tunajenga pembezoni. Kule pembezoni kaka, tumejenga shule nyingi mpaka kuna madarasa hayana wanafunzi.
Mm.
Mbunge huyu akajenga hoja na nafikiri anacheza sana na baadhi ya watu.
Mm.
Mkuu wa mkoa amekuja, nimepewa milioni 325. Sasa hivi wewe kweli kakaangu, Mungu ananyeshea shamba lako, mvua tu mahindi yanamea, utaacha kusema huyu ni Mungu kweli?
Eh.
Manake nikiacha kumsema huyu ni Makonda anayetufaa kwa jiji la Arusha, itakuwa nimerogwa. Na ukiangalia Makonda amekuja amefanya watu wa Arusha kuwa ndugu. Kwa nini? Makonda ametupa nyama ya bure pale, mnafahamu.
Mm.
Watu mnakutana msiojuana, na unachukua nyama kwenye foil, unaenda kwenye meza, unawaita wenzako mnakula, hujawahi kuonana nao, unaambia bana, mimi naitwa Lobora.
Mm.
Maana wengine hatupendagi kujitambulisha kwa vyeo, maana vyeo ni vya muda tu.
Mm.
Naitwa Lobora bana, mimi natokea Themi. Mwingine anakuambia mimi nimetoka Serengeti. Mwingine anakuambia mimi wa Dar es Salaam. Mimi mwingine anakuambia nimetoka Mwanza. Mwingine anakuambia nimetoka Mbeya, nimekuja kuangalia kitu kinachofanyika hapa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Lobora, kwa kifupi unataka kusema kwamba Gambo ameshindwa kuyafanya yale mliokuwa mnatarajia.
Mhm.
Kwanza Gambo ameshindwa kutimiza ile ndoto ambayo viongozi wenzake tulikuwa tunayo juu yake.
Mhm.
Toka amekuwa mbunge hajawahi kukaa kikao chochote na madiwani ya kwake mwenyewe kusema kwamba wewe diwani kwenye kata yako una shida gani?
Mm.
Wewe diwani unakutana na changamoto gani kwenye kata yako? Hajawahi. Na mimi kwa sababu nilikuwa mtu ambaye nilijiona kama ni sehemu ya yeye kuwa mbunge, sio mara moja nilimfuata nikamwambia, mheshimiwa mbunge, tukae basi na madiwani hawa ili usikilize kero zao, maana wanahitaji kuzungumza na wewe. Unajua aliniambiaje?
Mm.
Kwa kweli hapa sioni diwani wa kukaa naye na kushare naye mawazo, hapa mtaniletea shombo. Sasa mimi Masai kuniambia shombo na sijui hata shombo najua inayenukaga ni samaki tu.
Haya.
Mheshimiwa Lobora, tunakushukuru sana.
Sasa huyu hafai.
Sisi ambacho tulikuwa tunakihitaji kutoka kwako, bila shaka umeweza kuclarify vizuri kabisa kwamba ile siku kutokana na haya uliyoyasema ndio ilikuwa sababu ya ninyi kumshawishi Makonda aende akachukue fomu ili aweze kugombea.
Hisia. Mm. Mhm.
Tunakushukuru sana na endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile vile endelea kutazama Morning Bantu kupitia ST Bongo. Asante sana mheshimiwa. Arusha tunakuja Arusha huko.
Hello? Sasa
Na tutaonana naye. Tutakutafuta.
karibu kabisa bana. Tena kesho kutwa kuna mambo ya kina mama, njoo muone kazi ya Makonda.
Haya, tunakuja.
Aya, asante sana. Hatari.
I say, ulizungumza jana.
Diwani wa kata ya Themi huyo, Mheshimiwa Lobora. Aha.
Ulizungumza kuhusiana na swala la ubinafsi, eh? Ameliclarify hapa leo.
Amesema kwamba kweli yeye ni mbinafsi kiukweli, kwa sababu ukiona nyumbani shamba lako lina mvua inanyesha tu mazao yanakuwa, hauwezi kuacha kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah. Eh,
Kwa hiyo hiki anachokifanya yeye, na amezungumza hapa kwamba sababu ni nini mpaka inamtaka yeye aendelee kumtaka Makonda, kwa sababu alipokuwepo Gambo kuna vitu alikuwa anaviomba, Gambo alikuwa anavipiga chini.
ndio. Ehe. Mhm. Ni kweli. Mm.
Sio, umeelewa vizuri?
Havitimizi, yes.
Makonda kaja ameviomba vile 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 kwamba kwa Gambo kapewa.
Mhm. Amen.
Kwa nini asiwe mbunge?
Na huyu diwani wa Themi huyu Lobora, ukiangalia historia amekuwa na historia ya kuwasapoti ama
No. Eh.
Mm.
kuwaunga mkono wakuu wa mkoa wa Arusha kuwa wabunge, kwa sababu ukirudisha ili picha lirudi nyuma,
Mm, mm.
Mm.
ni yeye ambaye mwaka 2020 alimuomba Mrisho Gambo
Ndio,
Agombee.
kugombea ubunge katika
amezungumza hapa eh.
Yeah.
jimbo la Arusha mjini, kwa sababu mbunge ambaye alikuwepo Godbless Lema kwa mawazo yake alihisi Hatoshi, na akasema kazi kubwa ambayo ameifanya Mrisho Gambo kwenye ukuu wa mkoa wa Arusha, sasa ni wakati wa kuifanya Arusha mjini na Tanzania nzima kupitia ubunge ambao atapewa.
Mm.
Kwa hiyo ni huyu huyu tena Lobora ambaye sasa hivi kwa sababu ambazo amezitoa amemkana Mrisho Gambo ambaye yeye ndio alimshauri, kaamia kwa sasa hivi anampambania tena
Yeye ndo alimpambania
Mm.
mkuu mwingine wa mkoa Paul Makonda ambaye anaamini kwamba ana uwezo na
mwingine mkoa.
Mhm.
Na Zungu kwa minajili hiyo na kwa
sifa hizo za kuivusha Arusha.
Mm.
talanta alionayo ya kuweza kuenda public na kumshawishi mkuu wa mkoa agombee ubunge, na kweli yule mkuu wa mkoa akafanya hivyo na tumeona ameshinda.
Mm.
Gambo alimshawishi hivyo na Gambo akashinda, akawa mbunge wa Arusha. Kwa hiyo kutokana na kile inawezekana tukasema kwamba inawezekana Makonda akasikia sauti ya wa madiwani na wananchi, akachukua fomu akagombea na akashinda.
Ndiyo. Mhm. Akagombea.
Labda kwa sababu pia miongoni mwa sehemu ambazo hakuna siasa za ukabila ni mkoa wa
Mm.
Mkoa wa Arusha.
Arusha. Unajua tangu mwaka nadhani 95 uchaguzi wa vyama vingi hakuna mzawa wa Arusha ambaye alishinda ubunge pale. Watu wa Arusha walimchagua nadhani kwa Makongoro wakati huo.
Mm.
Akaja kuongoza mtu kutoka Kilimanjaro, baadaye akachukua Godbless Lema hivyo hivyo. Na hata huyu Lobora ambaye alimpigia debe Mrisho Gambo, yeye ni Masai, lakini walimkana Masai mwenzao ambaye alikuwa anaitwa Monaban, ambaye naye aligombea pia kupitia CCM, ambaye huyu Monaban ndo alikuwa mgombea wa CCM mwaka 2015 kwenye kinyang'anyiro cha ubunge Arusha mjini.
Mhm.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni advantage pia kwa Paul Christian
Sawa.
Yeah.
Makonda.
Morning Bantu.